Ninaitwa Rachel Robin na hii ni Robin Media. Nilitoa video juzi juu ya swala zima la madeni ya taifa na nikaelezea kwamba wananchi wengi wa Afrika wamekuwa wakizinyoshea nchi zao vidole, serikali zao, kwa kusema kwamba zina madeni makubwa ya taifa. Kwa kuwa huwa hawafuatilii ya kimataifa, wengi hawafahamu kwamba nchi zilizoendelea ndo zina madeni makubwa ya taifa kuliko nchi zetu sisi. Mfano, nikaonyesheni Ufaransa, Marekani, Uingereza, Japani. Hizi nchi zina madeni ya taifa makubwa kuliko sisi. Kuna mmoja akacomment akaniambia, unatulisha matango pori, China haina deni la taifa kubwa. Comment hii inasema kwamba China haina deni la taifa kabisa. Nikasema kuna haja ya kuja kuelezea hili swala la China kwa undani zaidi. Kwanza kabisa mnatakiwa mfahamu kwamba kila ninachoongea lazima kiwe kimepitiwa haswa, yani nakifanyia research, kwa sababu watu maelfu wanatizama hizi videos, wanashare. Siwezi kuongea kitu ambacho sina uhakika nacho. Lakini pia kila ninachoongea mko mna ruhusa ya kwenda kufanya research zenu. Simu mnazo kiganjani, internet mnazo, mnatumia kutizama vitu visivyoeleweka badala ya kutumia kujielimisha kwa haya mambo. Mwisho wa siku mpaka hivi mnakuja kutia aibu katika comment. Haya, ngoja nimjibu huyu mdau. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba China wana deni kubwa la taifa kuliko hata Tanzania. Deni la taifa. Kwa hiyo mtu aliyekuambia kwamba China hawana deni la taifa kakudanganya. China wana deni la taifa, na kama ninachoongea ni uongo, ninawaruhusu mwende mkafanye tafiti wenyewe katika mitandao. Niwaelimishe kwamba kuna madeni ya taifa ya aina mbili katika nchi zote, deni la taifa la ndani na deni la taifa la nje. Kwa hiyo hizi nchi zetu, kuanzia nchi zetu sisi ambazo ni maskini mpaka nchi zenye uchumi mkubwa kama China na Marekani, kuna kukopa ndani na kukopa nje. Hivi ndivyo wanavyofanyaga. Kwa hiyo watu huwa wanaangalia madeni ya taifa kwa sehemu mbili, deni la ndani na deni la nje, au wanaunganisha deni la ndani na la nje, alafu wanaangalia kwa yote, wanajumlisha, ndio tunajua kwamba hii nchi inadaiwa kiasi gani. Kwa hiyo ndio maana niliwaambia kuna nchi nyingine unaweza wakakwambia kwamba kuna vile vinchi vidogo huwa vina watu wachache alafu utajiri mwingi. Wanaweza ukasikia fununu kwamba hawana deni la taifa. Mara nyingi ni hawana deni la nje, lakini la ndani lipo. Uwaga ni kazi sana nchi isiwe haina deni la taifa. Sasa twende kwa upande wa China ambayo ina deni la taifa kubwa kuliko Tanzania. Na China ni nchi ambayo inakopa zaidi ndani kuliko kukopa nje. Nikisema China ndani kuliko kukopa nje, namaanisha nini? Namaanisha kwamba China mara nyingi wanakopa taasisi zao za ndani kama mabenki yao humo ndani ya nchi wanakopa, wawekezaji ambao wanakwenda kuwekeza China, matajiri wa China, watu wenye makampuni ndio China wanawakopa hela hao. Kivipi? Kinachofanyika ni kwamba huwa kuna bondi ya serikali. Serikali inauza bond, alafu mtu au taasisi inaenda kununua ile bond. Kwa hiyo Mchina anakuwa anatumia zile hela zao, alafu anawalipa labda kila baada ya mwaka, kila baada ya miezi mitatu anawarudishia riba zao. Na mtindo huu wa kukopesha serikali huwa ni mtindo bora sana kwa wale watu ambao mnapenda kuweka hela zenu. Ukitaka uweke hela salama, uizungushe hela yako salama, jifunze kuiweka, kununua bondi za serikali. Kwa hiyo unakuwa unaikopesha serikali. Kwa hiyo kopa ndani ya nchi yake zaidi, kwenye taasisi za fedha za nchi yake kama nilivyoongea, wawekezaji na kila kitu wa nchi yake. Lakini pia haimzuii kukopa nje. Mchina pia anakopa nje, japo si sana. Na nikisema anakopa nje namaanisha kwamba wawekezaji kutoka nje, kutoka Marekani, kutoka sijui nchi mbalimbali wanaokwenda kuwekeza China, China huwa anakopa hela kwao, kwa hawa wawekezaji. Kwa hiyo hayo ndio madeni ya nje ya China. Kwa maana hiyo, kuna mtu akaniuliza, kwa hiyo wakitaka kulipa wanamlipa nani? Ndio wanawalipa hizo taasisi binafsi wanaowakopa matajiri pamoja na hao wawekezaji wa nje. Kwa hiyo deni la taifa la China la nje linatoka kwa hao wawekezaji wanaoenda kuwekeza China. Deni la taifa la China la ndani linatoka kwenye zile taasisi za fedha za China na watu binafsi wanaonunua bondi za serikali. Lakini pia China huo wanakopa katika mfuko wao wa pension ya taifa. Kama tunavyofahamu kwamba huwa kuna hela zinawekwa kwa ajili ya pension. Sasa zile hela au watu wanakatwa kwa ajili ya makato kwa staafu pension, China huwa wanakopa kule pia. Kwa hiyo wanakuwa wanawarudishia. Je, mtindo huo wa kununua bondi za serikali Upo na sisi kwetu ndio upo, watu tu hawana elimu sana ya jinsi ya kuikopesha serikali, lakini kiuhalisia ni kwamba hata sisi huku kwetu unaweza ukanunua bondi katika serikali, kwa hiyo ukawa unaikopesha serikali, na ni njia nzuri sana ya wewe kuwekeza pesa zako kuliko hata kuziweka katika benki ukiwa unazalisha pesa yako. Yaani unaweza ukakaa ufanye kazi ila watu wanakushangaa una hela, kumbe wewe hela unatoa kwenye bondi ya serikali. Kila wanapokukopa, let's say wamekukopa milioni 1, umenielewa? Alafu wanakulipa kwa asilimia, riba itakuwa labda kiasi kadhaa. Kwa hiyo kila baada labda wanakuingizia riba yako, na kama walikwambia utatukopesha labda kwa mwaka mzima, basi baada ya mwaka unakuwa unalipwa ile milioni 1 yako, lakini pia unakuwa umeshakula riba yako nyingi tu. Kwa hiyo unaweza ukawa umezalisha pesa nyingi bila kuifanyia kazi, bali ni pesa ya riba kutokana na kwamba uliikopesha. Wapo watu wanafanya hivyo hapa Tanzania, taasisi za fedha na nini wanafanya hivyo, wananunua bondi za serikali. Na hata wewe ukitaka unaweza ukaenda kujielimisha, kama una hela zako ukaenda kununua bondi ya serikali ukawa umeikopesha serikali, na hayo tunaita ni madeni ya ndani. Kwa hiyo tumeona kati ya China na Marekani, japo wote wana uchumi mzuri, lakini tumeona kwamba wote wana madeni ya taifa na madeni yao ya taifa ni makubwa kuliko sisi. Marekani nani ana deni la taifa kubwa kuliko mwenzie? Marekani ana deni la taifa kubwa kuliko China. Kuna mtu aliniuliza Marekani anakopa wapi? Kuna mtu aliniuliza Marekani anakopa wapi? Marekani anakopa ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini Marekani anakopa zaidi nje ya nchi kuliko ndani ya nchi. Mchina anakopa ya nchi yake. Kwa hiyo Mchina anadaiwa zaidi na wananchi wake kuliko nje ya nchi. Marekani anadaiwa zaidi nje ya nchi kuliko kudaiwa na wananchi wake. Swali lingine mwingine unaweza ukauliza ni nani ambaye anamkopesha Marekani madeni ya nje? Nani ambaye watu wa nje kutoka nje kopesha Marekani hela? Marekani anakopeshwa sana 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 na Mchina pamoja na Mjapani. Ndiyo, Marekani na Mchina ni maadui, lakini katika pesa, biashara hakunaga uadui, na katika siasa nchi ambayo ina hela kwa serikali ya Marekani ni China na Japani. Mchina na Mjapani katika bara la Asia ni watu ambao wanauza sana. Mchina ana watu wengi sana, kwa hiyo anafanya sana biashara. Ndio nchi ambayo inafanya biashara kuliko nchi zote duniani. Na biashara tunafahamu biashara kubwa duniani kwa ukubwa zaidi inafanyika kwa dola. Kwa hiyo mwisho wa siku Mchina wanakusanya dola nyingi zaidi kupitia biashara kuliko Marekani, kwa sababu Mchina anauza zaidi kuliko hata anavyonunua vitu yeye ndani ya nchi yake. Kwa hiyo anakusanya dola nyingi sana kwa mwaka kuliko nafikiri Marekani. Akizikusanya zile dola anafanyia nazo nini? Haziweki akiba ndani mwake. Anachokifanya ili ahakikishe kwamba dola zake anaziweka akiba, lakini pia zinamsaidia kujizalisha. Mchina huwa anaenda ananunua bondi katika hazina ya Marekani. Kwa hiyo akishanunua bondi katika hazina ya Marekani, maana yake ni kwake yeye Mchina anazichukua zinaenda kuhifadhiwa Marekani, ananunua bondi katika hazina ya Marekani. Kwa hiyo Marekani wakiwa wana shida, wanakopa zile hela za Mchina kisha wanamrudishia kwa riba. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Ndio maana mnasikiaga Mchina ndo anamkopesha hela sana Marekani, ni kwa sababu hii Japani. Ni kwa sababu hiyo Mchina zile hela anazoenda kuziwekeza Marekani, Marekani anakuwa anazikopa. Kwa nini Marekani anakopa sana nje kwa Wachina au na Wajapani? Kwa sababu Marekani wana matumizi makubwa sana. Nadhani mnaona jeshi lao lilivyo bize, linapigana vita na kufadhili vita kila sehemu. Wana matumizi makubwa, sekta ya afya, miundombinu, kila sehemu. Sasa jeshi wana matumizi makubwa sana. Kwa hiyo pesa wanaokusanya ya kodi haijitoshelezi wao kuweza kukidhi mahitaji yao. Matumizi ni makubwa kuliko kodi wanaokusanya. Ndio maana mwisho wa siku inabidi wakope zaidi. Kwa hiyo Marekani, Mchina wana madeni ya taifa makubwa kuliko sisi. Pona pona yao wana uchumi mkubwa, pesa yao lakini kiuhalisia wana madeni makubwa kuliko sisi. Sisi tunapata shida kulipa kwa sababu uchumi ni mdogo, lakini kiuhalisia wote tunahangaika kulipa. Mchina hajamaliza deni lake la taifa, Marekani hajamaliza deni lake la taifa kama sisi ambapo hatujamaliza madeni yetu ya taifa. Hivyo nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumeelewana kwa mengi. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu kama hizi. Na mimi ni Rachel Robin na hii ni Robin Media.